Jembe halimtupi mkulima. Usemi huu unajidhihirisha kwa wakazi wa kijiji cha Mwambola wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ambao wameonyesha iwapo ukifanya kilimo kwa maarifa kinaweza kukupa fedha za kukidhi mahitaji yako. Katika kijiji hiki kilichopo kilomita zaidi ya 55 mashariki kutoka katikati ya jiji la Mwanza, wakazi wake hawategemei mvua za msimu ili kupata mavuno. Badala yake wamekifanya kilimo kuwa shughuli isiyo na msimu. Hii ni kufuatia ujenzi wa rambo la maji la Itale lenye ukubwa wa mita za ujazo 67,890 ambalo limefadhiliwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii, huku likiwahakikishia uwepo wa maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, shughuli za kilimo na mifugo kwa siku 365. Mwananchi Digital imewatembelea baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wanaoendesha kilimo cha bustani za mbogamboga, matunda na mazao ya vyakula, na hapa wanaeleza tija itokanayo na kilimo chao cha bustani kando kando mwa lambo hilo.
Kwa majina naitwa Marosha Rubinza Nyanda, ni mkazi wa Itale, kijiji cha Mwambola. Kilimo ambacho tunaendesha katika mazingira haya, tunalima mahindi, nyanya, hoho na matango pia. Kwa ujumla tu tunalima bustani ambazo zinasababisha tujikimu katika kuendesha familia zetu. Hapa tupo kwenye shamba langu la nyanya ambalo kwa ujumla naweza, na pembeni pia kuna shamba la pilipili hoho. Kwa ujumla naweza nikasema ni kama robo tatu hivi ekari. Ni changamoto moja ambayo nilipata kutokana na hiki kilimo. Ndio maana mwanzo nilitanguliza kwamba naishukuru TASAF, ilifikia hatua maji yakawa yamekata. Nilikuwa natumia hivi vidimbwi kama mnavyoviona hivi vidogo vidogo, baadaye maji yakawa yamekata. Nikawa nimesitisha kama kwa wiki tatu hivi. Baadaye Mungu akasaidia mvua ikanyesha, nikawa nimeziendeleza tena. Ndio maana mavuno mnayoona yanapatikana ya matunda, lakini hayakuwa matarajio yangu kupata matunda kama haya, ilikuwa ni zaidi ya haya. Nilitarajia kama matenga 130. Soko likiwa zuri kabisa, hali imetengemaa kama tunavyotegemea kwa tenga, huwa tunauza 30,000. Kwa hoho huwa tunauza mfuko mpaka 40,000, 25, soko likiwa zuri.
Kwa jina naitwa Lucas Shagiru, ni mkazi wa Mbera Mkorosheni, Misungwi. Kwanza cha kwanza mimi naweza nikashukuru kwa wale walioleta huu mradi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata changamoto ya maji, maana ilikuwa tunahitaji kulima kiasi kikubwa, inabidi ulime kidogo ili uendane na maji yaliyopo karibu. Tulikuwa tunalima kwa ajili ya chakula, ila ikifika kiangazi tunalima kwa kumwagilia, tunategemea tupate hela kupitia bustani tunayoimwagilia. Inategemea tuna shamba ulilolima, maana unaweza kupata 300,000, 400,000, 200,000 au zaidi ya hizo hela.
Mratibu msaidizi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Abigaili Gambagu, anaeleza kilichosukuma mfuko huo kufadhili ujenzi wa lambo hilo.
Hapa tupo kijiji cha Mwambola na nyuma yangu hapa ni lambo ambalo limechimbwa na walengwa wa mpango wa TASAF. Na nini kilipelekea kwamba tuchimbe lambo hili? Ni kwamba katika vipaumbele vya mahitaji ya wanakijiji wa eneo hili la Mwambola, hitaji lao kubwa ilikuwa ni maji. Changamoto ambayo ilikuwa wanaipata ni maji kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya majumbani na kwa ajili ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama hitaji lao kubwa, na ndio maana wakachagua kwamba wanaomba wachimbe lambo ili wawe na maji ya kutosha. Na idadi ya walengwa ambao wamehusika mahali hapa waliopo katika kijiji cha Mwambola ni 104. Kwa hiyo wametekeleza katika vipindi vyote sita na limetumia kwa gharama za ujira ni milioni 14,104,000, lakini kwa gharama za vifaa ni 107,000. Kwa sasa tunaona kabisa kwamba wakulima wamejipatia ajira, kwa maana sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, badala ya vijana mbalimbali kuwa wazurulaji, tunaona kabisa vijana wanafanya kazi bustani, wana uhakika wa maji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Itale, Lufunga Kishigela, anazungumzia faida za uwepo wa lambo hilo, Kwa wakazi na vijana wa kitongoji cha Itale, hasa akijikita katika kilimo cha bustani.
Faida ya kwanza kwa namna ya kilimo, watu wanalima bustani kwa ajili ya umwagilizaji na mpunga kwa ujumla, kwa sababu msimu mvua inapogoma watu wanatumia jeneta kuvuta maji ili kwamba wavishe mazao yao. Cha pili, faida ya pili kwa mifugo, wakati wa kiangazi mvua ikigoma, ng'ombe moja kwa moja wananyweshea hapo moja kwa moja. Kwa hiyo na vile ni faida mojawapo. Hata kwa wanatasa wenyewe na penyewe pamekuwa na faida na kikundi, kwa sababu wanapata manufaa, wanafanya kazi, wanapewa kahela, nao wanaenda kufanya kazi kwa manufaa ya familia pamoja na watoto.
Kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ni mimi Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.